Ramara ya mziki Bongo na industry yake imebahatika kuwa na wanamziki wengi zaidi na zaidi ambao wamebaki kuwa nembo ya mziki wa Bongo Flava. Inawezekana ikawa katika miondoko ya hip hop, R&B, zouk, soul na aina nyinginezo za mziki, lakini hawa wamekuwa na mchango mkubwa sana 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 kupika vijana ambao sasa hivi pia wamekuwa tishio kwenye ramara ya Bongo Flava Tanzania. Na sisi Tanzania, mziki wetu wa Bongo Flava kuwa moja kati ya mziki wenye ushindani mkubwa zaidi na zaidi, na kadri siku inavyozidi kwenda na ndivyo wasanii wapya wanakuwa wanaleta changamoto kubwa ya kiushindani zaidi na zaidi. Ukimzungumzia Soggy Doggy Anter, ana mchango mkubwa sana kwenye ramara ya Bongo Flava Tanzania. Ukiachana kwamba amekuwa na mchango mkubwa kwenye media kama mtangazaji, lakini vile vile pia ni rapa ambaye anaingia kwenye ile kategori ya A-list kabisa, kwa sababu ni mwatari ile kinoma noma. Na wakati mwingine kwenye game la mziki wa kizazi kipya, kama shabiki unamisi kila ambacho amekuwa akikifanya. Sasa hili deni Soggy Doggy Anter ambaye amekuwa si mtu wa kuachia ngoma mara kwa mara, atalilipa vipi kwa mashabiki wake?
Sidhani hata kama nina deni na watu. Sina deni kabisa. Japokuwa ukipita mtaani ukikutana na watu wanaanza kusema, oh, bwana umekaa kimya nini nini nini, kwa sababu walizoea. Sina deni na watu. Mimi ni kati ya wasanii wa Tanzania wenye albums nyingi. Mimi na album 5 mpaka naanza kukaa kimya. So sina deni na watu. Nimeenda kila wilaya, kila kata ya hii nchi kwa sababu ya muziki. Sina deni na watu. Nimefanya mambo mengi, nimeproduce nyimbo za wasanii wenzangu, nimesaidia kuandika nyimbo za wasanii wenzangu wengi tu. So mimi naweza nikasema sina deni kabisa na watu. Yani watu wavumilie tu, watulie, kwa sababu kila kitabu wanasema na msomaji wake, au sio? Hatuwezi kulazimisha sasa hivi eti Soggy ashindane na Marioo au ashindane na Young Lunya, itakuwa ni uongo. Ni time yao, tunawaachia. Mimi sina deni kabisa kwa ambayo tayari nimeshafanya.
Na hapa anafungukia nini kipo nyuma ya carpet kuhusu Soggy Doggy na mwenendo wa mziki wa sasa.
Hakuna chochote ambacho kiko nyuma kati ya Soggy Doggy na mwendelezo ama muziki ulivyo sasa, kwa sababu unajua muziki una time, kuna time ambapo inafika mwanzoni kuwa unafanya muziki una hamnao, yani haulali au hauli auogi au ongei na watu ili mradi ufanye muziki tu. So kuna time inafika muziki unakuwa ni kitu cha kawaida tu kwenye maisha yako. So mimi ndio hicho ambacho kilinikuta, ni kwamba pia nafanya shughuli nyingine nyingi, time kidogo inakuwa inabana kufanya muziki. Kwa hiyo nimejikuta ni kwamba inabidi pia uachie vijana wa sasa na wenyewe wafanye wanachotakiwa kukifanya, ili mradi kila mtu aweze kupata mkate wake, kila mtu aweze kupata pesa yake. So hakuna chochote ambacho kimejificha au kiko chini ya pazia au nini, hapana. Naenda studio kama kawaida na rekodi, saa nyingine naweza nikasikiliza nikaona ngoma sio nzuri, natulia. Lakini nimekuwa nikitoa ahadi kwamba labda natoa ngoma afu sitoi, ni kwa sababu nataka nitoe kitu ambacho kitakuwa bora, sio tu bora nitoe.
Gemu ya sasa inatajwa kuwa na mgawanyo wa kimaslahi juu ya biashara ya mziki, lakini hii Soggy Doggy Anter tunaweza kuitafsiri kuwa sababu ambayo imebeba maamuzi makubwa juu yako kukaa nje ya biashara hii na kujikita na mingo nyingine.
Si mgawanyiko wa kimaslahi, kwa sababu tuna mgawanyiko wa kimaslahi upo tangu zama na zama. Kwa mfano mimi leo hii hata siwezi nikasema eti nimeachana na muziki, nipo kwenye shughuli zingine. Mimi muziki bado nafanya, japokuwa sifanyi kama nilivyokuwa nafanya awali. Na bado nashukuru Mungu mirabai inatoka napata. Bado nashukuru Mungu mikataba inakuja na sign. Bado nashukuru Mungu shows zinatokea nazifanya, japo sio kwa ukubwa kama ambavyo nilikuwa nafanya kwa kipindi cha nyuma, lakini mgawanyo wa kimaslahi labda kwa sababu na shughuli zingine pia nafanya. Yes, hii kidogo inaweza ikawa ni shida, lakini hainizuii mimi kufanya kitu ambacho nakipenda. Muziki mimi niko nao tu. Utaona juzi tu mwezi uliopita ni kwa zangu India na nimepiga show 3. So ni kitu ambacho kuna msanii wa sasa hivi hajawahi kufika India wala kutegemea kuniona mimi kule. So na napoenda naweka ma connections na nini, sio kwa ajili yangu tu, ni kwa ajili ya wasanii wenzangu pia. Tunajaribu kunyanyua muziki huu kwa pamoja, sio kwa ajili ya Soggy, hapana, kwa ajili ya taifa kwa ujumla na wasanii wenzangu pia. Ukumbuke pia mimi ni katibu mkuu wa chama cha muziki wa kizazi kipya. Kwa hiyo natamani nione kila aina ya msanii anafanikiwa.
Wanangenga kule kitaa wanataja kwamba mziki wa sasa umekuwa ni biashara. Maono kutoka kwako ni nini kinakuaminisha pengine kuamini kuwa mziki wa sasa ni biashara ukilinganisha na miaka ya ufalme wenu?
Yes, mziki wa sasa ni biashara. Hata kwetu ulikuwa ni biashara, lakini ilikuwa ni biashara ambayo bado haijatambulika vile. Muziki Sasa ni biashara kwa sababu kwanza wanalipwa pesa nyingi. Unaweza ukamsikia msanii kama Diamond ama Harmonize ama Marioo, pesa wanaolipwa kwa show moja, sisi labda ingekuwa ni pesa yetu ya miaka 10 kwa pamoja, umenielewa? Lakini pia unaona kabisa hata video investment wanazozifanya, mimi nimefanya karibu video zote bure ambazo nimewahi kufanya, lakini sasa hivi mtu anaweza kafanya video hata milioni 100, Ndio maana tunasema muziki ni biashara. Lakini pia wanapata pesa nyingi kutoka kwenye mitandao, mfano si Audiomack, Spotify, Boomplay, huko wanaingiza pesa nyingi upande huo. Kipindi ambacho sisi tunafanya muziki hayo hayakuwepo. So kwa sasa hivi muziki ni biashara kubwa sana. Unaona mtu ana managers wanne, ana mabouncer 6, anamiliki vituo vya radio, vya TV. Ni kwa sababu muziki umekuwa ni biashara, ni tofauti na zama zetu ambazo tumeanza tunaimba muziki bure, tunalipa sehemu kiingilio ili tukaimbe. So huwezi kufananisha na sasa hivi. Msanii tu kwenda sehemu utasikia kuna special appearance analipwa. Si zamani hizo hazikuwepo. So kwa sasa hivi kweli muziki ni biashara tofauti na zama zetu.
Chimbo Kiaina The Splash ya Ebony FM kama Soggy Doggy inataka kuondoka na maoni yako juu ya biashara ya album kwa miaka ya sasa, ambapo pia wanamuziki waliopo mainstream wamejaribu kuirejesha biashara hiyo.
Yeah, kuwa mwanamuziki mkubwa alafu hauna albums si kitu sawa. Yaani unajua hata wenzetu nje wakitaka kuingia kwenye biography ya Soggy au sijui let's say ya Dayo ya platform, ili wamuone kama huyu msanii ni mkubwa, watataka kujua ana albums ngapi, ana EPs ngapi, amefanya shows ngapi kubwa, yani hivyo. Mimi nilikuwa India, nilikutana na star wao, alichoniambia tu akanipa namba, akaniambia bwana, naomba nitumie show zako ambazo umewahi kufanya, naomba nitumie profile yako ya Instagram, naomba nitumie YouTube channel yako. Kwa hiyo wanaangalia hivyo. So mzuka wasanii wa sasa kurudisha albums ni jambo kubwa sana, kwa sababu albums zinauzika kupitia hizo Audiomack, Spotify, Boomplay, Mdundo na kadhalika. So kuzirudisha ni jambo la heri. Huwezi kuwa msanii mkubwa bila kuwa na albums. Waendelee kufanya, kwa sababu kutoa ngoma kila siku, unatoa ngoma kila wiki, msanii unatoa ngoma kila wiki. Kwa nini usikae kimya miezi 6 utengeneze album yako moja kali sana, upate hela kwenye shows, upate hela kwenye uzinduzi, upate hela kwenye hiyo mitandao, maisha yaende.
Na kila sentensi ya Chimbo Kiaina The Splash ya Ebony FM kama Soggy Doggy inazungumza na moja kati ya viongozi wa juu kabisa wa chama cha wasanii Tanzania kwa maana ya TUMA. Pengine wapo wanamuziki wengi sana chipukizi wamekuwa wakisikia namna ya kujiunga BASATA, COSOTA, kupata mikopo ili kuendeleza miradi yao ikiwemo muziki wao. Wanapaswa kufanya kitu gani zaidi ili kuwa karibu na TUMA?
Niombe wasanii wajue kwamba kuna umoja wa muziki wa kizazi kipya ambapo mimi ni katibu mkuu. Kuna umuhimu wa wasanii wote nchi nzima kujiunga kwenye hicho chama cha muziki wa kizazi kipya TUMA, kwa sababu kwa sasa hivi huwezi ukasaidiwa kokote ukiwa mwenyewe mwenyewe. Ni njia ambayo pia inawakutanisha wasanii wachanga na wasanii ambao tayari wana majina yao, kwa sababu licha kuwa tuna umoja wetu na tunatambulika BASATA na tuna vitambulisho vyetu na tuna wanasheria wetu, tuna watu wengi sana kwenye chama, lakini pia tuna grupu la WhatsApp ambalo kuna wasanii wote ambao ni wanachama wa TUMA, mastaa na ambao sio mastaa. Kwa hiyo pia ni fursa hiyo kwa wasanii, lakini pia sasa hivi uwezi ukawa ukajiunga BASATA, COSOTA au kupata mkopo kutoka mfuko wa utamaduni kama hautokei kwenye chama cha muziki. So niwaambie tu watu waende kwenye page ya Instagram ya TUMA ambayo inaitwa Tuma Mpya, waende pale hata wa DM watapewa maelekezo jinsi ya kujiunga kwenye chama. Ni rahisi sana, wote waingie kwenye chama.
Yes, huu ndio mgodi wa Chimbo Kiaina The Splash ya Ebony FM ambao tumekuwa nao kwa siku ya leo kwenye mara hii ya kiburudani. Mimi naitwa Chris B 2024 The Splash Sheshe.